Naam, leo ndio ile tarehe 4 ya mwezi wa 5 mwaka 2023, siku ambayo Tanzania nzima na ulimwengu unakwenda kushuhudia na kujua tamati ya sakata la mchezaji Fei Toto. Ni mengi ameyapitia, amepita katika kipindi kigumu pengine hata hajawahi kupitia katika maisha yake. Siku zote unaambiwa pata matatizo ili ujue ndugu zako wa kweli ni nani na nani. Wengi wa watu siku hizi pindi linapokuja swala la matatizo huacha hata kukupigia simu, wakiamini unaenda kuwa mzigo kwao. Bila ya shaka unaweza kuwa umewahi kupitia wakati mgumu sana kwenye maisha yako, lakini cha ajabu wale uliowategemea washikamane nawe wakakuacha na kukukimbia. Na kama umebahatika kupata ndugu ambao hamwachani, mnashikamana nyakati zote, basi jipige kifuani na umshukuru Mungu kwa wema mkubwa wa kukupa watu ambao jicho lao wanataka kuhakikisha unakuwa salama muda wote. Fei Toto sakata lake limedumu kwa muda mrefu sana, na leo ndio ile siku ambayo tulitajiwa ya kwamba sakata lake linakwenda kupitiwa upya na kujibiwa kwa maombi aliyoyatuma TFF. Ikumbukwe mara ya mwisho Fei Toto alilazimika kuandika barua ya kuomba rasmi kuvunjwa kwa mkataba wake na klabu ya Yanga. Kilichokuwa kinang'ang'aniwa ama kilichozua mtafaruku mkubwa ni namna ambayo Fei Toto aliitumia kuvunja mkataba na klabu ya Yanga. Sasa rasmi akaandika barua kuomba kuvunja mkataba na klabu hiyo ya Yanga. Ingawaje alipitia TFF, jambo ambalo limekosolewa vikali, huku wengine wakisema kwamba Fei hataki kujishusha, hataki kuonekana ni kweli alikosea, lakini angeamua kujishusha na kwenda kwa uongozi wa klabu ya Yanga, jambo lake lingetamatika muda mrefu sana. Leo ndio ile siku ambayo Jasmine Lazaki alisema wametajiwa tarehe nyingine ya kuenda yalipo makao makuu ya TFF ili kusikiliza sakata la mchezaji Fei Toto. Fatuma Karume na Jasmine Lazaki ndio watu pekee ambao wanamsimamia mchezaji Fei Toto dhidi ya sakata lake. CV ya Jasmine Lazaki ni kubwa mno barani Afrika na ulimwenguni kiujumla. Hajawahi kushindwa jambo. Hata Simeon Msuva alipokuwa na kashikashi kama hizi, Jasmine Lazaki alihakikisha mambo yanakwenda vizuri na mambo yakaenda sawa. Je, endapo sakata la mchezaji Fei Toto litashindwa kutamatika tena siku ya leo, unadhani anaweza kuchukua hatua ya kwenda mbele, yaani CAF, ambako dau lake tu ili iweze kusikilizwa ni milioni 56? Fei atasonga mbele ama ataamua ajishushe, aombe msamaha na akae mezani na uongozi wa Yanga? Dondosha.